You start now, unaanza kubonyea pole pole. Ushaibonyea chini. Those discouragements, they make you unaanza kushuka, unaanza kuwa short in the spirit. Unaanza kuwa short, and the more you become short, niangalie, the more you become short, unaniona kweli? Unaniona? Utaanza kuniona, utaanza kupotea and you will disappear. Bwana asifiwe. Jeremiah alirealize, remember, in every discouragement we have a present tense God. God is a present tense. Kila wakati yuko. Mimi naweza kosa kuwa. No, most of us huwa tunaangalia wanadamu sana. And the moment our eyes zinaendeanga wanadamu, there you fail. When you are sick, wewe hukuja kunitembelea. Si kweli? I was broke. Nikakuomba pesa ya chakula, hukunipa. Ukaacha nikalala. I was like this, I was like that. I was like this, I was like. Ukasahau uko na mtu ako na wewe presently there. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hatawahi kukuacha. Hata ndugu yako anaweza kukuacha, ukampigia simu akakata. But God hakuna siku amewahi kuwa mteja. Nikupe namba ya Yesu, nikupe namba ya mbinguni. Jeremiah 33 verse 3. Call unto me. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hotline ya mbinguni. Niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo. Ai. Anasema niite wakati wowote, iwe mchana, iwe usiku, iwe kwa giza, iwe kwa mwanga, ita Mungu wakati wowote. Usinipigie, huwa nimelala. Sometimes message memory yangu inakuwa full. Some of the messages they normally hang. Sina hang. Lakini kwa Mungu hakuna message itakayoweza kuhang. Kila wakati ukimbishia, yeah, nakusikia. So my friend, be watchful. Amini ya kwamba na ujue kwamba Mungu ako pamoja na wewe katika hiyo discouragement ambayo uko ndani. Usiangalie mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kufanya mwanadamu kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimtegemee mwanadamu, maana mwanadamu atakufeli, mwanadamu atakuvunja. But it's only God who is a present tense God. Makofi kwa huyu Mungu wetu ambaye hatawahi lala, hatawahi sinzia, wakati wowote yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Be worshipful, worshipful. Be worshipful. Not watchful. Worshipful. Mtu wa ibada. Be full of worship. Praise God with your whole. Verses 13. Tunapomalizia.
Msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu.
Tufike hapo. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, maana ameiponya roho ya Karo, ya Janet, ya Edward katika mikono ya discouragement. Ai, Bwana asifiwe. Unaweka pale jina lako. Kuwa mtu wa kusifu Mungu. When you are passing through a discouragement, wakati unapitia katika ile hali ya kuvunjika moyo, ile hali ya kuinama. Daudi anafika mahali anasema kwamba kwa nini nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kwa nini kufadhaika? Anaiambia tumaini lako ni kwa Mungu. Ai, anaiambia nafsi yangu usiiname, usichoke, usizimie, msifu Bwana. Rejoice in the Lord in those discouragements. Inafaa mtu unamsifu tu Bwana. Na hapo ni vigumu, si ni kweli?
Most of us in discouragement, can you praise God? Some of us, we do what? Huwa tunalaani. Tunageuza sifa inakuwa laana. Tunageuza masifa yanaanza kuwa mashutuma. Bwana asifiwe. Kwanza, Bwana ninakushukuru. Ninasema ni asante. Maana Bwana imekupendeza nipitie haya. Imekupendeza nitukane. Imekupendeza nilale njaa. Baba ninakushukuru. Na hiyo saa, umechukua maji umeweka kwa glass kwa meza. Umechukua sahani umefunikia sahani kavu. Umetandisha glasses hivi na masahani. Umeambia watoto wako tukae hapa round tuombee chakula, na hakuna kitu kwa sahani, hakuna kitu kwa sahani. Mtoto anakuangalia anasema, baba umechanganyikiwa, tunataka tukule nini? Lakini wewe unamsifu Bwana katika hiyo hali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatuambia story. Akawa anasema kwamba kuna siku mama mmoja mjane alikuwa na watoto wawili. Hakuwa na chakula, yani ameisha, yani hakuwa na tumaini lolote, amelala njaa, yani it was just walale. Sasa wakiamka wakijipata wamekufa ni sawa. Umewahi amka ukapata umekufa. Sasa kuna siku moja wakakusanya kuni wakakaa jikoni. Mama akaambia watoto wake asheni moto, akawasha moto. Mama, tunapika nini? Msiwe na wasiwasi. Huyu mama alikuwa na mzee alikuwa amemtoroka. Unajua kuna wazee wengine wakati shida zimeingia katika nyumba huwa wanatoroka. Bwana asifiwe. Wanatoroka, wanaenda kwa dada zao ama kwa ndugu zao, wanaacha mke na watoto. So this is what happened. Wamama, Mungu awatie nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akaa amekaa na watoto wake kwa meko, wamewasha moto. Kumbe baba hakuwa ametoroka, hakuwa ameenda mbali, ametoroka amepanda kwa ilongo hapo juu. Juu amechoka. Baba tutakula nini? Baba tupee, baba tupee. Wewe wakati ulikuwa unazaa, ulikuwa unajua baba utapeana. Kuzaa ni majukumu. Bwana asifiwe. Ukishaachilia mbegu mpaka utunze hivi vitu mpaka vinawiri. Haleluya. Mpaka ugaramike, mfuko itoboke. Viatu viishe sole, unatafutia hawa watu. Usitorokee uachie mama wazee. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpaka mfanye kazi. Siogope kazi, fanya, beba simiti huko. Enda sokoni, beba mizigo. Wacha kukaa ndee. Haleluya. Oh, wacha nitoke huko. Sasa huyu mama akaa amekaa jikoni. Sasa mama tunapika nini? Huyu ni Christian Marei ananiuliza. Mama tupike nini? Mama anasema usijali. Aliye juu ataleta chakula. Bwana asifiwe. Mama anasema ongeza kuni, ongeza kuni. Ataleta chakula tu. Anasikia. Na anatujali. Aliye juu ataleta chakula. Na nani ako juu? Baba. Amejificha kwa ile ungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ilibidi sasa huyo baba ajitambulishe. Kwa sababu sasa moshi ukawa umejaa. Wamejaza moshi, moshi misokotoni imewekwa. Moshi sasa imeshika mpaka sasa pale juu hapakaliki. Ilibidi akohoe. Sema kukohoa. Yaani inamaanisha ya kwamba ilibidi ashuke na alitafuta chakula. Aliprovide. Bwana asifiwe. Yaani ukiendelea kumtumainia huyo Mungu, atakohoa na atashuka. Yaani ile sauti yako, yale maneno yako, ile malilio yako, ile kumtafuta tafuta, Bwana asifiwe, atakupa haki yako. Mtoto amefurahi. Ameshangilia. It was turned into joy. Ilibadilisha ikawa furaha. So your discouragement can be turned into joy. Hallelujah. If you follow the steps I'm giving you, discouragements can turn into joy. Hallelujah. Your defeat attitude can be turned into a triumph. Ukatoka mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuona kama siwezi, unaweza toka pale ukakuwa mshindi. Wewe hujawahi ona. Hautadhani. My son normally tells me, Mama, hautadhani. Unajua mama wewe Yaani sitaamini. Sasa ile kuamini anashindwa. Sasa anasema mama, hautadai. The key that unlocked all these things I'm talking about. Ufunguo ambao ulifungua hii furaha ya Yeremia. Kuanzia pale anashutumiwa, amepigwa, ametiwa ndani, anatoka. Analaumu Mungu, anafika mahali lakini akaanza kusifu na akajielewa niko na Mungu. Mambo hayo yote, ufunguo wa vitu hivi, it was praise. Kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Praise is a weapon. Sifa ni silaha. Praising God is a weapon. Hiyo kama hujui. Ndiposa hata katika Biblia, many things, many occasions, Mungu angeniambia wana wa Israeli, angewaambia nisifuni, alafu hii kazi nyingine mniachie. Anawaambia endeni, ambia hao watu wachukue nafasi zao, wanisifu tu, wanipigie kelele na shangwe, kisha mambo mengine mniachie. Kwa hiyo sifa is a weapon. Bwana asifiwe. Kuta za Yeriko zilianguka wakati wana wa Israeli walizunguka na sifa. Mambo gani hayo ambayo Bwana Yesu asifiwe. When we praise God, we acknowledge that he is in charge. Unapomsifu unamwambia kwamba Mungu, you are in charge. Hata kama napita katika bonde, Bwana wewe uko nami. Hata kama ninalia, kesho nitacheka. Hata kama saa hii sina, kesho nitakuwa na double. Yaani unajitia tumaini. Bwana asifiwe. May God give you a new grace of praising him. Wacha Mungu akupe hatua za kumsifu Mungu. Wacha Mungu akupe new levels of praising him. May he give you a new style of praising the Lord. Akupe style mpya. Daudi unajua alipewa style mpya. Si Mungu akupe style mpya. Si Mungu akupe mbinu mpya ya kumsifu. Si Mungu akupe tu. Haleluya. Akupe tu mbinu ya kuchomoka na uhomoke katika hizo discouragements na utoke kwa mshindi. Haleluya. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia, yeye ndiye Baba, yeye ndiye Baba na atabaki kuwa Baba milele na milele. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana. May God bless you. May you rise above all discouragements. Utoke katika hizo discouragements, uone ushindi wa Bwana. Asante.
Patie Bwana makofi mazuri. Nasema tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Moyo. Biblia inasema ya kwamba usivunjike moyo, usishushwe moyo.